Katika siku yao ya Simba Day. Bana wanangu, inakuwaje? Shwari? Mambo vipi?
Mambo fresh.
Uko poa?
Tuko poa kabisa.
Naona vibe kama lote.
Yani
Imeandikwaje hii?
hakuna mpinzani zaidi ya Simba. Simba ndo ana uwezo zaidi.
Safi, inakuwaje kaka? Niko poa.
Bana, naona mapema sana mmeweza kuwasili leo.
Ndio, Simba ya moto. Simba ya moto haipimiki baba.
Mtaweza kuvunja rekodi yenu leo? Tumeona watani wameshindwa kujaza uwanja.
Kama kawaida, show show. Haina kufeli bro. Kama kawa ni show show. Haina kufeli.
Ukitazama kikosi siku ya leo, unadhani mtu anakwenda kufa ngapi hapa leo?
Hapa 4 bila. 4 ni za kuanzia bro.
Shughuli haitaharibiwa kama watani?
Haiwezekani hata kidogo. Piga kelele kwa Simba yake. Piga kelele. Show show. Kama kawaida, show show.
Mimi nakwambia 4-0. Wanatoka 4-0, wanarudi kwao bila. Hii ndio Simba Sports Club. Hii ndio Simba. Sisi ni Simba Club.
Unatamani kumuona mchezaji gani siku ya leo katika pitch? Unatamani kumuona nani katika uwanja akifanya vizuri leo?
Nikwambia kwamba Wanasimba wote watafanya vizuri, sio mmoja mmoja, wote timu nzima. Kuanzia namba 1 mpaka namba 11 wote wako vizuri.
Washabiki wa Simba
Wako vizuri.
Nimepita kwenye comment za mashabiki wa Yanga, wanasema mchezaji mpya mzungu ambaye mmemsajili alikuwa yupo yupo tu, hana lolote.
Hawana lolote hao, hawana lolote, kwani mchezaji wao wewe.
tunakwambia hivi,
Tunakwambia hivi leo ndio siku yetu.
Simba hatuna maneno.
Leo tunakipiga, tunakiwasha.
Simba sisi ni vitendo.
Yule mzungu huyo watamwelewa ni Mwarabu au mzungu.
Nasikia? Simba hatuna maneno.
Simba moto.
Sisi Simba ni vitendo. Masuala ya maneno waachie wale Mandonga FC. Sisi tunafanya kazi. Sisi mpira tunaujua. Tunachotaka timu kubwa, hatutaki kelele, tunataka vitendo. Masuala ya kutaka mchezaji mmoja sisi hatutaki. Tunachotaka sisi ni mchezo. Sisi tunasajili wachezaji, wachezaji wenyewe wana viwango, sio maneno. Hatutaki magazeti sisi, hatutaki nyewe waandishi wa habari mwe mnaongea habari ambazo hazieleweki. Tunataka sisi vitendo uwanjani zaidi.
Na vitendo
Wanaongea sana alafu uwanjani sifuri. Maana yake nini? Wale sasa hivi kwanza wanaitwa Mandonga FC.
Sawa, juzi umewatazama kwenye mchezo wao dhidi ya Vipers. Kiwango cha wachezaji wao wapi unawazungumziaje?
Kina nani sasa?
Wale bado. Wakina Bigirimana, wakina Aziz Ki.
Mandonga FC, Vinyesi FC. Au mimi sizungumzii kwa sababu ukiangalia ball position toka mpira unaanza, asilimia kubwa walikuwa wapinzani ndio wanaweza, ila Yanga hamna kitu, ni maneno, kelele ambazo hazina maana. Tawi letu ni zaidi. Sisi Simba hatutaki maneno, tunachotaka sisi ni masuala ya mpira. Washabiki wa Simba tunapenda mpira, sio maneno. Ni hayo tu. Oh!
Manzoki jamaa anasema mmemshindwa Manzoki.
Manzoki anakuja dirisha dogo. Anamalizia mkataba wake miezi miwili anakuja. Anakuja anamalizia miezi yake miwili anakuja dirisha dogo.
Kuja pesa zilizowekwa ni nyingi sana.
Lakini tunazo, lakini hatuwezi kulipia kwa miezi miwili. Lazima atue pale.
Tazama leo tunaweza kujaza.
Kawaida yetu sisi. Hapa kawaida yetu kujaza sisi.
sisi tumesajili wanaume, hatujasajili kina dada Aziza wala kina dada Joyce wala kina dada Benedetta, tumeleta wanaume. Tumesajili wanaume, sio kina dada Aziza wala kina dada Joyce.
Unaambia nini mashabiki?
Tunaambia mashabiki wenzangu leo tukasherehekea siku yetu pendwa. Watu juzi walikuwa kuna siku zao na wakanyanduliwa hivyo hivyo 2-0. Leo Simba nguvu moja, waje wamuone Moses Phiri anachokifanya pamoja na Clatous Chota Chama.
Fresh kama kawa. Sisi tunaamini timu yetu, tunaamini timu yetu na leo tuna uhakika tunaondoka na magoli mengi, magoli 3-0. Usajili tunaofanya usajili mzuri na imani sisi tutapata matokeo magoli 3. Mimi naitwa Hasani, natokea na uhakika hatoki mtu.
Kufa lazima, kufa sisi ndio wenye timu, kufa lazima, sisi ndio wenye timu na sisi ndio tutaiwezesha Simba kupata ushindi wa kila jambo na ndio wenye tamasha. Wao wamekuja wametuja juzi, wamekuja wamefagia uwanja, leo ndio kuna shughuli. Wao walifagia uwanja na matarumbeta, leo ndio kuna shughuli, shughuli inafanyika leo. Yaani kama mnyama hapa.
Sisi ndio waanzilishi wa Simba Day. Yaani wao wameiga, lakini sisi ndio wanaona hizo shughuli.
Waige sana. Leo tu, yani leo siku ya leo tulivyojipanga lazima tuue. Tumejipanga kuwanyonga. Kwanza walituambia tuna jezi, tumeleta uzi mkali kushinda wao.
Mbona wewe una
Tumekosa uzi, nina 100,000 hapa, kama unayo niletee. Na 100,000 nayo.
100,000?
Kama una uzi mpya niletee. 100,000 nayo hapa.
Tumeona mashabiki wa Simba wenyewe wanasema hatumtaki, hatumtaki.
Hatumtaki nani?
Eti Vunja Bei.
Vunja Bei hatumtaki wa nini? Vunja Bei kaleta mzigo. Mzigo huko unakuja awamu ya pili tutapata. Lazima tuupate.
Vipi Manzoki wanasema mmemshindwa?
Tutamshindaje Simba? Timu kubwa, timu ina hela ile. Tunamchukua. Leo utaona